E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Watanzania. Paula, watu wengi walikuwa wanafahamu au walikuwa tunasikia tetesi kuwa huyu mwanadada ana ujauzito kutokana na maneno ya mwanaume wake ambaye ni MARIOO. Kwa anasema kwamba asante kwa kuweza kunipa zawadi na nini, lakini pia Paula anakula kula maembe mabichi, kwa watu wakaamini kuwa huyu mdada atakuwa na ujauzito. Na siku moja MARIOO aliwahi kuposti, ilikuwa ni picha, alafu anakuja na kushukuru pala, asante sijui ni nini, umeniheshimisha. Watu mastaa wengi wakajitokeza na kusema hongera sana Paula kwa kuweza kumzalia MARIOO. Lakini kumbe bwana binti wa watu hata mimba hana. Hata mimba hana. Kuna picha zake hapa bwana mpya zimeweza kupostiwa. Paula bwana hakuna tumbo kabisa. Hana tumbo, hana mimba. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba anasema kumbe hana mimba. Fyu. Ila mbona kama tuliona viashiria au ndo alinenepaga tu, kwa sababu kuna kipindi pia ambapo Paula alianza kunenepa fulani. Watu wakasema kabisa moja kwa moja kibendi huyo mtoto anacho. Lakini kumbe mtoto wa watu kala zake chipsi na kuku, kanywa soda kashiba, kapakia na maji kashiba, tumbo likajikubali. Watu wakasema kwamba huyu atakuwa na ujauzito. Huyu akaja akasema kwamba si alisema hana, ila nyie ndo mkataka awe nayo. Anasema zile nguo aliposti jana Insta story sio za kitambo. Yakaja akasema pia kwamba picha ya kitambo sahihi, mbona kanyoa jamani. Yakaja akasema wambea hamkomi tu, siku hizi mtu siku hizi mtu anawekwa nywele hata ukiwa na kipara. Naona bwana. So hapa anasema kuweka nywele hakumaanishi kuwa picha hiyo ni ya zamani au huu muonekano ni wa zamani, kwa sababu watu sasa hivi ni wanaweka nywele hata kama ukiwa na kipara. Kwa hiyo mtu akinyoa kesho yake akaja kuonekana amesuka, amemara nywele ndefu, kuna mawigi, kuna mavitu kama hayo. Kwa sababu kwamba hapo alipo kashatupa chooni kama 8 hivi. So hapa anamaanisha kwamba Paula waga anatoa mimba. Nani alikuwepo jamani kushuhudia tukio? Yakaja akasema katupe na ya mmeo. Yakaja akasema pia kwamba Paula bado children jamani, huyu ni mtoto mdogo sana kuanza kuzaa. Kwa sababu kwamba hizo nywele kazitoa wapi wakati sasa hivi kanyoa? Ya zamani hiyo bwana. Wakati sasa hivi ana mimba, wakati huo alikuwa na mimba changa. Yakaja akasema hilo ni wigi mai wangu. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kupumzika ni mbinguni tu. Duniani hapa ni mchaka mchaka mwanzo mwisho. Yakaja akasema sasa hivi hana nywele nyie. Kwa sababu kwamba kwa kweli hana nywele. Kwa sababu kwamba mimba yenyewe anaitamani, ila wakati wa Mungu bado. Naona bwana. By the way, hata mama yake pia aliweza kusema mimi sijui kama Paula ana mimba, labda mumuulize mwenyewe. Ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa duka lao la Paula Kajala Closet. Na Paula alipoulizwa akasema hana ujauzito, lakini kama wakati wa Mungu ukifika katakiwa kuwa na ujauzito basi atazaa, lakini kwa sasa hivi alisema hana ujauzito. Ndio maana kuna mtu mmoja hapa anasema alisema hana ujauzito, lakini nyie waja mkalazimisha. Kwa sababu kwamba ishatolewa kitambo, watu wanapika, watu wakapikia kwamba watu wakapika mayai wakala. Yakaja akasema nilikuwa naitafuta hii comment, tushachomoa betri. Yakaja akasema pia kwamba inabidi Makonde awaongelee tena juu wamepotea kwa sahihi. Naona bwana. So hapa anasema Harmonize inabidi awazungumzie tena kwa sababu huwa ameshapotea. Huyu akaja akasema kwamba hakika ni kipala hana nywele. Hasa kwamba ila keyboard imejua kunisnitch. Do. Huyu akaja akasema pia kwamba yani huyu anajua watu kwamba anajua kuwanyosha watu aisee.
Anasema kwamba mara hivi mara vile du. Yakaja akasema ila mbona yeye jamani alinyoa. Yakaja akasema labda picha yake ya zamani jamani. Yakaja akasema pia kwamba huenda mimba katoa. Yakaja akasema huyu alipiga picha kitambo ili awachanganye wambea. Anasema lakini kwa sasa hivi kanyoa jamani. Kwa sababu kwamba yani mpaka nakufa na kupenda na kupenda na kupenda sana Paula. Yakaja akasema hapo yupo na nywele kipindi hiki amenyoa, ndio kwanza anatonea. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema ni ya zamani lakini imepostiwa sasa hivi jamani wa Mbeya. Yakaja akasema kwamba na nywele katoa wapi jamani wakati kanyoa. Kwa hiyo watu wengi wanachochanganyikiwa ni kwamba picha ni mpya lakini nywele mbona kazitoa wapi? Wengine wanasema ni wigi, wengine wanasema ni nywele za kubandika, kila mmoja anaongea lake. Kwa sababu kwamba picha ya zamani hii wakati anasuka na sasa kanyoa. Yakaja akasema pia kwamba picha ya zamani hizo unataka tu tuhisi kama ana mimba. Kwamba unataka tu tuhisi kama una mimba, unayo bwana. Anasema kwamba na unayo tena, hongera. Yakaja akasema mbona kama picha ni ya muda, anachanganyikiwa. Yakaja akasema pia kwamba basi kaifresh itakuwa. Yakaja akasema be blessed with the Lord's showers. Yakaja akasema kwamba mimba ajabu. Yakaja akasema kama kaposti ya zamani je? Alafu hata hivyo hayatuhusu jamani, azae asizae ni yeye. Waje hao. Sema kwamba hayatuhusu, yeye azae asizae ni yeye mwenyewe. Sisi hayatuhusu. Bwana ndio hivyo. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.